Mzozo uliokuwa umetokota kati ya shirikisho la soka humu nchini na kampuni ya Kenya Premier League kuhusiana na uendeshaji wa ligi kuu unaonekana kuzikwa katika kaburi la sahau. Mashirika hayo mawili wamekutana kuunda jopo maalum la kuangalia baadhi ya masuala yaliyokuwa yamewakosesha wasimamizi wa soka humu nchini lepe la usingizi. Kumekuwa na vikao na maafisa husika watakutana tena Jumatano ili kutoa mwelekeo wa msimu huu wa 2015.
Baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kunawa mkono kuhusiana na malumbano kati ya FKF na KPL, wawili hao hatimaye wanaonekana kukubali kukaa kitako na kutafuta mwongozo mwafaka. Makundi haya mawili yamebuni jopo maalum la kutathmini uwezekano wa kuongeza idadi ya ligi kuu, huku dhamira kuu ikiwa ni kuangalia fedha zitakazohitaji. Jopo hili maalum lina wajumbe wanne na ni Robert Asembo, naibu mwenyekiti wa FKF, Michael Esako, afisa mkuu mtendaji wa FKF, George Odhiambo, mwanachama wa Kenya Premier League na Jack Oguda, afisa mkuu mtendaji wa Kenya Premier League. Aidha, wawili hawa wamekubali kufanya kazi kwa pamoja pasi na malumbano. Duru zimeeleza KTN kwamba ligi kuu inaonekana kukubali hatima ya ligi ya timu 18 na sasa wameanza kutengeza ratiba ya ligi kuu ya msimu huu mpya. Jopo hili litakuwa na kikao siku ya Jumatano, linatarajiwa kutoa mwongozo wa msimu huu unaotarajiwa kung'oa nanga mwezi ujao. Hassan Juma, KTN Michezo.